Magazeti pia yameendelea kuandika kuhusiana na kile kinachoendelea Chadema.
Ala, Chadema kuna nini?
Ah.
Mimi sasa kama kuwazoea hivi.
Hakuna news tena.
Bana, nimeona Mwananchi wanasema kambi kuamua Chadema,
Hamna news tena. Ehe.
kambi zile zitaamua Chadema. Sasa mabaraza ya Bavicha, Bazecha yakisaka uongozi mpya.
Ehe.
Yaani leo hii haya mabaraza ikielezwa kwamba yanaweza yakatoa mwelekeo wa kambi za Mbowe na Lissu. Sasa kuna tuhuma za mizengwe, rushwa pia zikisikika. Makao makuu wajipanga kudhibiti. Askofu Bagonza naye ameshusha waraka wake mzito.
Eh?
Bagonza bwana ameshusha naye waraka mzito.
Unajua kuna watu kama kina Bagonza, kuna mtu kama Kitima na yule mwingine anaitwa nani yule ambaye huwa anaongozana sana nao yule askofu wa Anglican kama yani nadhani wanapitia wakati mgumu sana.
Kitima
Kwa nini?
yule Mwamakula
Nafikiri ni Momoko anaitwa yule. Yule ambaye mpambanaji anapambana sana yule.
ndio
Naona hawa wanapitia wakati mgumu. Hawapendezwi na hili.
kwa sababu kama hapo ulipomtaja Kitima hapo, naye Kitima amekuwa akizungumzwa zungumzwa sana kule.
Yes, sasa yes ndo mpatanishi. Unajua yeye ndo mpatanishi.
Ndio, ndio,
Amejaribu hata yeye kuonyesha upatanishi na namuona hata Bagonza anasikitika anasema da. Yaani hii timu ya Lissu Heche na hii timu ya Mbowe Wenje. Anasema hii kama mtego wa panya huu.
ndio.
Anasema yani kama ikatokea Lissu Wenje au Mbowe Heche, basi anasema wakashinda, basi anasema bana hapo demokrasia inaingia kwenye mtego hapo. Maana anasema maana lazima maana yake hapo papasuke, alafu hawa wakaanze upya.
Mm.
Sasa anasema kwenda kuanzisha chama, anasema kuingia mbinguni rahisi, lakini sio kuanzisha chama sasa hivi. Bagonza huyo.
Mashaka yake
Mashaka
Wanasema ni rahisi kuingia mbinguni kuliko kusajili chama kipya Tanzania.
Bagonza huyo.
Lissu Wenje na Mbowe Heche.
Na nauona ule ugumu wa kusajili chama kipya tena kwa wakati huu walala salama kuelekea uchaguzi mkuu.
Hiyo aliweza peke yake mtu mmoja duniani. Anaitwa Zitto Kabwe.
Aliweza hiyo
2014 na 2015 akapiga. Na akazunguka nchi nzima. Hiyo haiwezekani ile.
ngumu,
Kwa kudra tu za Allah.
Bas.
Bas.
ila ni ngumu.
Ukimuuliza uliweza vipi anasema ni kudra tu.
Za Allah.
Alikuwa akiamka asubuhi kuna milioni 10 zimekaa kwenye kitanda. Akifungua kwenye gari kutoka milioni 300. Yaani hivyo tu Mungu anaziweka. Hapo kaenda.
Eti Mungu anaziweka.
Sasa hivi amwekei
Aweke wapi?
hiyo gusa, achia, twende kwao.
Ile falsafa mimi nakwambia ndio yenyewe. Gusa achia hiyo. Tunafanyaje sasa? Sasa kwanza bwana hawa wanahitaji wapewe ushauri tu hawa.
Ah, kina nani?
Huyu Lissu namba 1.
Upi?
Ushauri kwamba imetosha kuvua nguo. Maana sasa hivi washavua nguo mpaka basi hamna kitu ambacho tukija kisikia. Sasa wapambanie namba zao. Kwa sababu mwisho wa siku wengi wanaopiga porojo si mitandaoni, si kwenye vyombo vya habari kama hivi, wanapiga kura.
Sio wapigaji.
Wajumbe kwenye kikao cha kupiga kura.
Ah, wengi ni wajumbe.
Kuna watu mpaka wanafanya kwenye mitandao, wanahojiwa kwenye midahalo. Wala ni chawa tu. Si umeelewa?
Sio mjumbe wani.
Hawana pari.
Wajumbe wamechuna kimya.
Kama sio wao.
Ana story na mtu.
Hana story na mtu.
Wasubiri sanduku tu.
Yaani wajumbe wanaoongea ni wachache sana. Wale strong wale. Hao ambao wana interest za moja kwa moja.
Wengine wote? Wengine kimya.
Wewe unawajua?
Ajue nani?
Huwezi amini. Dr. Slaa alijaribu kuwatajataja namna walivyo.
Unaona eh? Akasemaje?
Alitaja akasema bwana kuna hawa hawa wanajulikana kabisa. Alafu kuna hawa hawa wanajulikana kabisa. Alafu kuna hawa ambao tutawajua baadaye kidogo. Huo ndio mtiririko wa kile cha. Au kundi lolote mimi sijaona wote wakiwa wanaongea. Wameongea chache. Ndio tunamsikia Wenje, tunamsikia
Maana shughuli hiyo.
Heche
Heche. Wengine ndio hivyo wanahubiri, hawatokezi moja kwa moja mbele.
Umeona?
Na wadogo wadogo wengine huko wanaongea ongea mkoani, sijui mwenyekiti wa kanda hii, sijui katibu, sijui hao.
Au ni hatari sasa.
Naongea kidogo, sisi tunaenda na fulani. Wengine sisi tunaenda na fulani.
au bendera fuata upepo.
Lakini viongozi.
Viongozi hao wa maeneo kadha wa kadha. Lakini lile kundi kubwa sasa ambalo sisi wazee tunalitilia shaka, ambalo ndio inabidi ulisikilize kwa chini.
Kama ni wakanda, mkoa, wanaongea. Alisemi kitu.
Alisemi.
Sasa ndio maana unakuta chumvi,
Ndio.
Mtu kama Godbless Lema mpaka jana akatoa rai yake, akawa ametoa picha ya mtu anatengeneza kisusio.
Ndio.
Kisusio ni damu inakorogwa hiyo.
Natiwa supu.
Supu kidogo. Supu kidogo, damu nyingi. Kwa hiyo akasema jamani wajumbe, naomba mnapoenda kupiga kura, kama mmechukua rushwa basi mjue mnakunywa damu za wenzenu waliopoteza maisha kwenye harakati hizi, waliopoteza mali, waliopata vilema na waliofungwa.
Ndio.
Kuna dalili za rushwa.
Amumunyi anasema, maanake unaposikia mtu kama Lema na tuhuma nzito za rushwa kama hizi, maanake lisemwalo lipo. Yani huwezi kuishusha hii kwa kusema hizi tuhuma hazina uthibitisho. Lisemwalo lipo.
Kurasa za magazeti.